To enter in church,
Kuimba, kuhubiri sio wokovu.
to sing, to preach is not salvation.
Kuna watumishi wa Mungu hawajawahi kuokoka.
There are servants of God who has never had salvation.
Wako kwenye ibada wanahubiri na fundisho lina nguvu,
They are in the service, they are preaching, and the teaching has power, but they are people of the flesh.
lakini ni watu wa mwilini. Tabia zao zote ni za mwilini.
Their habits and character of the flesh.
Huyo hajaokoka.
That one is not born again.
Tunapookoka tunauvua kwa habari ya ule mwenendo wa kale,
When we have salvation, we take away the manner of the old self.
utu wa zamani, tunavaa utu mpya unaofanana na Mungu,
The old self. We are given a new self that is resembled with God,
ili utambulisho wetu
so that our identity can make us enter in the place of greatness, in the place of power, in wealth and honor.
uweze kutuingiza mahali pa ukuu, mahali pa nguvu, kwenye utajiri na heshima. Lazima tuwe na sura na mfano wa Mungu ndani yetu.
We must have the resemblance of God inside of us.
Unaposema mimi ni mwana wa Mungu,
When you say I'm a child of
nguvu ya utambulisho,
the power of identity,
utambulisho wako
your identity,
lazima uambatane na uhalisia,
it must go with the reality.
kuwa halisi kwenye maisha yako ya rohoni,
Be real in your life of the Spirit.
kuwa halisi sana rohoni, kuwa halisi sana mwilini, ulivyo ndani na iwe nje.
Be real in the Spirit. Be real in the flesh. The way you are inside, and let it be outside.
Mapepo, haleluya, wachawi
The demons, the witches,
wanapata mlango
they get a door
pale ambapo tunasema sisi ni wana wa Mungu,
in a place where we say we are the children of God.
lakini wanapotuona hawaoni sura na mfano ndani ya Kristo.
But when they see us, they do not see the resemblance of Christ inside of us.
Niangalie mimi hapa, Biblia inasema sura ya Yesu na iumbike ndani yetu.
The Bible says, the face of Jesus, let it be formed inside of us.
Utambulisho
The identification
wa kweli wenye nguvu,
of true and of power.
utambulisho ulionao ambao ni wa ukweli kabisa.
The identity that you have, that is true.
Ukisema mimi ni mchungaji, mapepo yajua wewe ni mchungaji.
When you say I'm a pastor, the demons to know that you're a pastor.
Mizimu ya kwenu ijue kabisa huyu ni kweli ni mchungaji.
The ancestors of your home, they know that truly this one is a pastor.
Utakuingiza kwenye ushindi.
It will make you enter into victory.
Lakini kama utambulisho wako
But if your identification
haufanani na mwenendo wa kiungu,
does not resemble with the ways of the Lord,
vita yako sio ndogo.
your battles are not small.
Walikuwepo wana wa Skewa,
They were the children of Sceva.
wanatangaza utambulisho,
They are announcing their identity.
wakasema tunakuamuru
They say, we command you
kwa jina la yule Yesu
in the name of that Jesus
anayehubiriwa na nani? Na Paulo.